Ijumaa hii huko jijini New York nchini Marekani pamefanyika tamasha la One Africa Music Festival ambapo kwa Tanzania mwakilishi alikuwa ni Harmonize. Na kama ambavyo unafahamu ni kwamba Harmonize katika ziara yake ya Marekani ameambatana na meneja wake lakini pia Ibraah. Sasa leo Ibraah ameshare picha hizi ambazo zinamuonesha akisalimiana na Tiwa Savage ambaye Tiwa pia ni miongoni mwa watu waliotumbuiza katika tamasha hilo la One Africa Music Festival. Na katika caption hapa Chinga kaandika tu hashtag Chinga, kuweka emoji ya crown ya King and Queen na kuweka emoji ya sauti za muziki na kumtag Tiwa Savage na kuweka dunia hapa. Hii picha ya kwanza inamuonesha, sijui alikuwa anasemeshwa na mtu aliyekuwa nyuma yake hapo ama vipi, wakati huo Tiwa Savage akitabasamu na jamaa hapa nyuma yake bila shaka akitoa introduction mbili tatu kwamba huyu bana ndo msanii wa Konde Gang ya Harmonize na vitu kama hivyo. Alafu katika picha hii hapa ya pili Ibraah anakumbatiana na Tiwa Savage hapa, na vile vile hii hapa ya tatu salamu zikiendelea, na unaona hapa muonekano wa sura wa Tiwa Savage, unaona anaongea na Ibraah kwa nidhamu, yani ni mtu ambaye amemheshimu kijana, unaiona kabisa hiyo expression katika sura yake. Kwa hiyo ni wazi kwamba safari hii ya Ibraah kwenda nchini Marekani, pamoja na kwamba watakuwa na show mbili tatu, lakini pia kukutanishwa na watu muhimu kama kina Tiwa ambao ndio hivyo ndio wenye industry yao ya muziki wa Afrika. Comments za watu mbalimbali hapa, kwa mfano huyu anasema yani umeenda USA unapiga picha na wa Nigeria, kweli bangi mbaya. Sasa kosa lipi hapo kupiga picha na Tiwa Savage? Yani no, Tiwa Savage ni msanii mkubwa sana. Kama uamini Chinga shida nini? Lakini Konde Gang for life. Makonde mwenzangu, tulitumia lugha gani hapo? Kwa maana ya conversation ilikuwaje hapo? Of course Kiingereza. Na hakuna namna, Ibraah sasa hivi inabidi akinoe vizuri Kiingereza chake kama bosi wake ambaye elimu zetu hizi, lakini kwa sasa Harmonize anakipiga Kiingereza vizuri kabisa na hata nyimbo zake nyingi zipo Kiingereza. So kwake kazi kwake Ibraah pia kuhakikisha anajinoa. Why Ibraah akaweka emoji ya kucheka huyo. First pick, look at the smartest girl in Africa yo. Ile picha ya kwanza kikweli inachekesha. Inawezekana kuna mtu alikuwa anamuongelesha nyuma yake na pengine alikuwa anamtania, anamzingua na vitu kama hivyo. Hii hapa picha kama ambavyo unaiona eh. God is good my G, huyo amemwambia hivyo. Emoji za kucheka. Tiwa Savage ni raisi aliyechangamka. Watu wana maneno. Huyo mjomba kwenye picha ya pili anavyocheka. Lakini ndio hivyo, ni kitu kikubwa hiki kwa mtu kama Ibraah kukutana na Tiwa Savage na kusalimiana naye na kupatiwa introduction. It's a big thing. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.